Akizungumzia athari za moto huo, meneja misitu wa kiwanda hicho cha karatasi cha Mufindi, Raparla Radhakrishna, amesema hasara hiyo imekuwa ni kubwa na imetokana na moto ambao haukusababishwa na binadamu, ingawa changamoto za moto wa kawaida wameendelea kuzidhibiti kwa njia mbalimbali ikiwemo za kitaalam kama minara maalum ya kudhibiti moto, huku afisa misitu wa MPM Matias Makupa akibainisha aina hiyo ya moto kushindwa kudhibitiwa kirahisi.
Desemba 2013 radi imeunguza miti hekta 30 Pinus patula, natumia karatasi. Narudia tena mwaka huu, napanda tena. Hii imeungua miti nakata, alafu naleta boiler.
Unaweza kulinda msitu mpaka mwisho wa msimu wa kiangazi unapokwisha, lakini mvua zinapoanza tena, kabla mvua zinapoanza zinaanza na radi, na wakati ule majani kwa vile yalikuwa yameshakauka, moto unaanzishwa na radi unakuwa ni hatari zaidi, kwa sababu utaanza mahali popote ambapo hukusudia.
Mkurugenzi mkuu wa MPM Yera Chodar amesema Tanzania ina rasilimali nyingi na za kutosha iwapo zitatumiwa vizuri, hata kama bado kumeendelea kuwepo kwa migogoro mbalimbali ikiwemo ya ardhi, ambayo ameshauri isitumike kama kigezo cha kurudi nyuma. Badala yake nchi ijivunie amani iliyodumu kwa muda mrefu, ingawa ameeleza kushangazwa na wananchi wa vijiji vya Isaula wilayani Mufindi na Kitangalulo na Ibati vya wilayani Njombe kuendelea kubaki katika maeneo yanayomilikiwa kihalali na kiwanda hicho yaliyotengwa maalum kwa shughuli za upandaji wa miti, ambayo pia ingewasaidia katika ajira, huku viongozi wa serikali wakishindwa kuchukua hatua kudhibiti hali hiyo.
There have been conflicts all over Africa. But you name one major conflict in Tanzania after the colonial period. It's a very peace-loving country. And that greatest advantage is not being exploited.
Kiwanda cha Mufindi Papers Mills kinamiliki zaidi ya hekta 18,000 za misitu na kati yake tayari hekta 6,000 zimepandwa miti maalum inayoweza kuvunwa kati ya miaka 8 hadi 15 tayari kwa ajili ya matumizi ya malighafi za kuzalisha karatasi. Kutoka Mufindi mkoani Iringa, Ida Mushi, ITV.